Dakta, hujambo na karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24 mahali popote mlipo. Matumaini yetu mpo salama salimini, hivyo mkaribisha kuungana nami mwanzo mpaka tamati ya taarifa hii tuliyokuandalia siku ya leo. Ndugu mpendwa mtazamaji, wanajeshi wazalendo wananufaika msaada wa vifaa hiyo jana tariki 11 mwezi hii Aprili mwaka huu 2026 jijini Uvira jimboni Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msaada wa vifaa ni pamoja na magodio, salopet na nguo za kujilinga na mvua. Msaada huo umetolewa na Mheshimiwa mbunge Justin Bitakwira Bihona-Hayi. Vifaa hivyo vimegabuliwa mara pili. Ya kwanza imeenda kwa wazalendo wote walioko huko juu, lakini pia chini mwa tarafani la Fizi akiwemo Baraka na pengine kote huko Fizi. Lakini pia msaada wa pili umetolewa kwa wazalendo wote walioko Uvira jiji, lakini pia Uvira kijijini, yaani niseme na tarafa. Wakuu viongozi walioshiriki kwa mapokezi hayo ni pamoja na meya wa mji wa Uvira, lakini pia meya makamo na meya kwa muda wa jiji la Uvira ambaye ni Kifara Kapenda Kiki, Jenerali Ngoma Nzito, Jenerali Kamama, Coordinator Alexis Dunia na mbunge Justin Bitakwira Bihona-Hayi. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho ujue habari hii imeanzia wapi lakini pia kuishia wapi. Hivyo usikose kusubscribe lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kuhabarika na habari hizi mwanzo mpaka mwisho, pamoja na Kwetu News 24.
Mimi kwa majina naitwa Bukuru Baraha Richard.
Tunakuona unapatikana maeneo ambapo unavalia vizuri sana, labda tungependelea kujua zaidi wewe ni kiongozi gani na kwa nini uko hapa?
Mimi ambaye mnaona mbele yenu, kama vile nimekusha kuambia majina zangu, mimi ndiye Richard ambaye mnasikiaga coordinateur wa RAD. Na niko mwinstitution ya RAD, na ndio kwa maana nilisema ya kwamba niko na furaha ya mingi sana. Ndio maana mnaona na vala wa kwanza hii tenue ambayo tulitetea wazalendo.
Nani amewaletea? Tunapenda tueleze kwa urefu mambo yako namna gani?
Mambo ya changamoto kisi iko bwana journaliste, aliyetuletea hii vitu ni mzalendo numero 1 national. Numero 1 wetu, mzalendo wetu ni président de la République Fatshi Béton. Lakini huku kwetu kote kueste ni Justin Bitakwira Bihona-Hayi Jogo ndio ambaye alituletea hii vitu yetu ya wazalendo.
Na mnamwambia nini yeye kama kiongozi ambaye amewakumbuka nyinyi wazalendo?
Sisi kama vile wazalendo, message ambayo tutasema bila hypocrisie kwa excellence honoraire, kwa mzalendo shujaa Justin Bitakwira Bihona-Hayi Jogo wetu wa Est mzima, tunasema tuko na remerciement ya kabambi sana na mioyo yetu inajaa furaha kubwa sana, kwa sababu wa député wengi wanakujaka hapa hivi Uvira hawajajuaka kwamba wazalendo mahali ambapo wako kuko na nyesha mvua, kuko milima ambayo iko wako ya majiwe na mabonde, lakini akasonje nini ambayo naweza kapelekea wazalendo ambayo kitawasaidia gisi wako mu ligne de front. Ndio kwa maana uliona bwana mtangazaji anatuletea ma imperméable, anatuletea magodio imperméable. Musisi wazalendo, sisi wa combattants, imperméable ambayo anakuletea imperméable iko sawa vile anakuletea nyumba ya mvula, iko sawa vile anakuletea hema, anakuletea bâche, kwa sababu wakati una imperméable unaweza kakuwa uko muvita na vyenye uko navyo vinaruana, lakini uko na imperméable yako, hata silaha itakuwa protégée, hata chakula yenye tunaendaka nayo bugali mukoti itakuwa protégée. Hii inaonyesha ya kwamba ni esprit ya patriotisme. Ndio kwa maana mwana mtangazaji, kufatana na jogo wetu wa République wa Est yote wa Sud Kivu, Justin Bitakwira Bihonahai Jogo. Tunasema aksanti, aksanti, na mahali ambapo haya yalitoka, Mungu ababariki mara elfu.
Labda mna vigumu vingine gani, shida gani zingine mnazo, labda mngependelea afikishie rais, ama ikiwa atawezesha afanyikiwe kufanya hiyo shida yenu iwe vizuri?
Message kwa rais ambayo nitajiadresser kwa baba yetu garant de la nation Fatshi Béton Tshilombo. Kama leo président iko na nguvu na iko na confiance ya bazalendo, ni juu Bitakwira jitoleaka, haiko leo, ni depuis zamani alikuwa anatuzogelea she bazalendo. Tunaomba président akuwe na mwachia mulango 24 heures sur 24, kile ambacho Justin atakia mwambia juu ya bazalendo akiprendre na considération, kwa sababu wa politicien wengi Kinshasa washajifanya kuwa wa commerçant, washajifanya kuwa wachuruzi. Président aache kusikia sikia machongi chongi, aconsidérer Bitakwira kwamba iko rassembleur, iko organisateur wa shie wazalendo mu république muzima, kwa sababu hakuna siku yenye Justin Bitakwira ashakuwa na madivision wala ashakuwa tribal. Mahali pote kwenye mzalendo iko huku kwetu mu zone opérationnelle, ikuwe Manyema, ikuwe Baraka, ikuwe Sud Kivu, ikuwe Goma, ikuwe wapi, wote wanajua Justin Bitakwira kwamba ni leader, c'est un patriote, c'est un de Gaulle, ashakuwa couronné na majina yote ya patriotisme. Président muconsidérer, président asikie yale malalamiko ambayo atamletea kama vile ya wazalendo na irépondre mu urgence ambayo anampatia bila kutenir compte ya wachonganishi waokia kutununua shie wazalendo.
Na upande wako, kwa kumaliza, unatoa nini ujumbe wako kama kusaidia wengine wenzenu wazalendo ambao hawako hapa kwa wakati huu?
Upande wangu kumaliza, bwana msemaji, mimi nimekuambia ya kwamba mimi niko institution ya RAD, niko na furaha kubwa sana, niko institution ya RAD, lakini tuko wazalendo ambao walitetea nchi miaka na miaka. Tunasema upande yetu kwa wazalendo, sisi sote tukuwa tunaombea honorable wetu Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwanaweza yote. Bila Mungu naye vyote vinataka pita amo haviwezi kawezekana, lakini tuko namkumbuka mu maombi, tukuwe tunasikia kidogo, tunamsurukisha, tunamwambia na osi tuache madivision. Sisi wazalendo tukuwe unis pamoja na Justin Bitakwira Bihonahai. Nina imani ya kwamba tutafanya kazi, tutachapa kazi na mpaka président tutamtosha haya.
Tatu. Tuko na mabotine. Tuko na masalopette. Na tuko na ma imperméable. Tomola kidogo. Mara kwa nani
Ingine moja hapo.
Alors, mabotine mulisema hesabu yayo ni ngapi?
Patia ingine moja hapo.
Autour de 2000 ya mabotine. Pièce. Sasa wale wanasema Bamwenga tutabatia wapi?
Kila mtu ajiretrouve kwanza wapi kwenye iko ili wale na wapate.
Sasa kwa hii lot utawapatia.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Mulisema muligabua vipande mbili.
Ah oui. Biko déjà divisé par deux.
Kuko vingine kule?
Oui. Mungelitoka pale de façon bakawa na vikamera vionekana.
Ni ngapi ngapi?
Kama 900 combien?
500 pièces kule na ingine 1000 pièces huku na ingine 1000.
1000 pièces hapa 1000 pièces pale.
Na ingine 1000.
Kule
Huku ni
2000 quelque chose.
Muligabula 1000 1000 tena.
1000 1000.
Yote faso utajioccuper na watu ya Mungu. Ile karto iko vile.
Tunaona unapatikana na wazalendo na unawaletea msaada. Tungependelea kujua msaada ni nini?
Msaada tumewaletea hii wanaita katika Kifaransa impermeable, juu ya kukingia wakati ya mvua. Tumewaletea maboti, sio ya mara kwanza, na tuliwaletea masalopette yenye tunawapatia wazalendo wenye kupigana kwenye front. Hatukuletea wa civil wale wanaanza jiita wa coordonnateur alors que banalala musingisi na wazalendo walikuwa wanapigana ku front. Ile vitu ya kusema tuende kukamata magari kudwane wapi, ile vitu tusibisikiage tena. Watasaidia wazalendo wakuwe wanaletea ile misaada directement bila kupitia kwa mtu. Ndio hiyo message tuko nayo.
Vitu mmevigawa namna gani?
Tumevigawa kwa zone opérationnelle mbili. Zone opérationnelle ya Fizi, ni Fizi Itombwe, Itombwe yenye kuwa katika Mwenga, na tumeigawanya pia kwa zone opérationnelle ya Uvira, ngambo ya sud na ngambo ya nord.
Na karibu ya mbunge, ukiwa na msaada ndani ya mkono wako hapo, tungependelea kujua ni msaada gani?
Ya kwanza tunashukuru mbunge wetu, mchaguliwa wetu, sio mchaguliwa wa Uvira peke yake. Sisi kama vile wazalendo tunamuita mchaguliwa wa Sud Kivu, jimbo lote la Sud Kivu, sababu alichaguliwa Uvira lakini anagawa vitu kwa watoto wa Sud Kivu wote kwa jumla, sababu mwa kazi tuna watoto wa jimbo nzima ya Sud Kivu ambao wanapatikana kwenye shamba la mapambano, na anatupatia msaada bila ubaguzi. Tunapewa impermeable, tunapewa salpet, tunapewa godio, hiyo itusaidie kwa kazi ambayo tunaifanya kwenye shamba la mapambano, na tunamwalika kuendelea kutukumbuka tena, na Mwenyezi Mungu azidi kumsindikiza katika madaraka na mamlaka ambayo amepewa, na tunahitaji rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutukumbuka sisi wazalendo, hata na waziri umoja kwa kiongozi wetu ambaye tunajivunia kila siku kama vile l'unique représentant wa wazalendo ku ubunge wa taifa huko Kinshasa.
Na unatoa nini ujumbe kwa wazalendo wenzako wengine?
Kwa wazalendo sisi tunashukuru, sababu ujumbe wetu ni kubakia katika umoja na kujua nini ilituma tushike silaha, nini inatuweka kwenye shamba la mapambano. Tunalala nje, tunaacha wabibi, watoto, matela tunayaacha, tunalala kwenye pori miaka na kukumbuka umoja wetu. Hiyo mambo ya mimi ni wa hapa, mimi ni wa kule, ukabila unini, tunashukuru mwanabunge wetu, mchaguliwa wetu ameimaliza na kutuweka kitu kimoja. Naona sisi wote tunapatikana hapa, hakuna Kamama, hakuna Ngoma Nzito, hakuna Alexi, hakuna ya Kutumba, sisi wote ni kitu kimoja.
Kwa majina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Mimi
Toka kupata msaada toka mbunge Justin Bitakwira, una nini kama maoni yako ama furaha yako?
Kwa hiyo tunamshukuru president wetu wa Republique Antoine Fatshi Béton kwa kumsukuma Honorable Bitakwira kukuja kututazama. Tangia tuwe na mapambano Makobola, vraiment hatukujua kama taweza pata kiongozi wa kukuja kutuangalia. Kwa hiyo tumemuona ametuletea shukurani kubwa kwa kutuangalia gisi tulipita katika mapambano. Wametuletea maimpermeable pamoja na magodio. Vraiment tumeshukuru zaidi kwa kufika kwake hapa kuja kututazama.
Na una ujumbe gani wewe kiongozi ambao unaongoza operation maeneo ya Uvira kwa wazalendo ambao mnawaongoza?
Mimi kwa hiyo kama vile kiongozi wa unité spéciale Vraiment nimeshukuru zaidi. Ujumbe wangu kwa wazalendo wote ni kuambia wenzetu wa viongozi wenye kuwa hapa Uvira, tuache madistraction. Madistraction ndio yenye kamatisha mugini yetu. Sisi wote tutoke hapa katika mugini tuingie kwenye maligne de front.
Yenye tulikuwa tunaishi na yenye watu wakawa wanaona par rapport ya wazalendo, ilisefia seke wazalendo walikuwa wanawazia kama wako wayatima. Mais hii visite ya mbunge wetu na par rapport ya geste, hakukuya mikono wazi, analeta geste kidogo ya kuhakikisha kama réellement iko nyuma ya kazi yenye wazalendo wako wanafanya. Natakia kuwapatia wazalendo message kuambia kama kazi wanafanya raia anaiua, rais anaiua na watu wote wanategemea kwao. Wasibabaiki par rapport ya mambo mbalimbali iko nasemeka na mambo mbalimbali wako wanaishi. Kila kitu, surtout mambo ya vita, inaomba sacrifice kubwa zaidi, na tunategemea sana wazalendo.
Ya hapa ni kama sina la ziada, ndugu mpendwa mtazamaji, niseme asante kuungana nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari mahali popote mlipo. Mimi ni wako mtangazaji wa kila leo nikisema chao chao.